Inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa unaohusu mambo ya kilimo ili kujadili masuala yatakayowawezesha Watanzania kuwa wakulima wa kisasa kwa maendeleo ya uchumi. Mkutano huo wa siku mbili utakaofanyika jijini Dar es Salaam na kuwakutanisha wadau wa kilimo zikiwemo kampuni zaidi ya 40 kutoka ndani na nje kwa ajili ya kuangalia nafasi ya kilimo katika kukuza uchumi wa taifa na ustawi wa jamii. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Efrasia Mawala.
Mkutano huo utawakutanisha Baraza la Kilimo nchini, watendaji wa serikali na kampuni za kilimo kutoka Tanzania, Afrika Kusini na Ujerumani. Umelenga kuwawezesha wakulima wa ndani kuwa miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa katika sekta ya kilimo. Baadhi ya mambo yatakayojadiliwa katika mkutano huo ni pamoja na suala zima la masoko kwa wakulima na wafanyabiashara kitaifa, ubunifu na matumizi sahihi ya teknolojia katika kilimo na changamoto nyingine zinazoikabili sekta hiyo.
Tunazungumzia kuhusu namna gani tuendeleze kilimo chetu, namna gani tufanye kilimo chetu cha kisasa zaidi, namna gani tuweze kumwendeleza mkulima mdogo mdogo kwa kumconnect na wale wanaotoa huduma pamoja na masoko, namna gani tupate mitaji kwa ajili ya kilimo chetu, namna gani tupate masoko kwa ajili ya kilimo chetu, ni nini tufanye kusudi kilimo cha Tanzania kiwe kilimo chenye tija, kilimo cha kibiashara.
Wakati takwimu zikionyesha kuwa zaidi ya asilimia 75 ya Watanzania wanategemea kilimo na serikali kuweka mkazo katika sekta hiyo, sambamba na kuwepo kwa kauli mbiu mbalimbali kama vile kilimo ni uti wa mgongo, kilimo ni siasa na kilimo kwanza, ili kuhamasisha wananchi kujiimarisha katika kilimo, wadau wa kilimo wamedai kuwa serikali bado haijawekeza vya kutosha katika kilimo kama vile Zambia na Afrika Kusini ili kuwawezesha wananchi wake kujipatia maendeleo kupitia kilimo.
Kwa sababu sisi kama nchi, na wala hili wala sina hata haja, sina aibu ya kulizungumza, hatuja invest kwenye kilimo. Ukiangalia bajeti yetu na bajeti ya allocation ni kitu kidogo sana, bado ni asilimia 6 tu ya bajeti yetu inakwenda kwenye kilimo. Kama tukitaka kilimo kikue, lazima tuinvest zaidi ya asilimia 10 ya bajeti yetu.
Mkutano huo wa kimataifa ambao utafanyika kwa mara ya tatu Tanzania kwa mwaka huu umejikita zaidi kushirikisha vijana wanaojihusisha na kilimo kwa maendeleo ya uchumi na kuachana na dhana ya kufikiria wazee ndio wakulima pekee. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.